Ni kwamba lazima tuwe na ratiba ya vikao vya uratibu. Lazima tuwe na ratiba ya vikao vya uratibu. Ni kweli level ya makatibu wakuu mtakaa, mtaangalia, kwa sababu nyinyi ndio accounting officers kwa kushirikiana na makatibu wakuu wengine, lakini iko haja ya mawaziri na sisi kukaa kila baada ya muda fulani kadri tutakavyokubaliana kupitia kwa ujumla namna ambavyo mradi huu unatekelezwa. Tukae pale tupate uwasilishaji. Katibu wa mkuu yupo, Tafico yupo, wadau wote wapo, mwenyekiti wa bodi yupo, wajumbe wa bodi wapo, tupate presentation kwa miezi mitatu tumepiga hatua kiasi gani. Tukifanya hivyo kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi mitatu, hakika tunaweza tukafika hatua changamoto zikawa zinashughulikiwa haraka. Lakini pia lazima tutengeneze task force kitakachokuwa kazi yake ni ku fast track zile challenges ambazo zina cross, ni crossing, zina cross kutoka kwenye taasisi kwenda hii au wizara hii kwenda wizara hii, kwa sababu ndio maana mradi huu ukawekwa chini ya ofisi ya waziri mkuu. Tunakaa kwa pamoja tunapitia changamoto zilizo. Mradi huu endapo utasimamiwa vizuri unaweza ukawa ni hatua ya mwanzo kabisa ambayo sio tu itaifufua shirika la Tafico, lakini pia itaibua hata uchumi wa biashara ya maziwa baharini na shughuli za uvuvi kwa ujumla ambazo zinafanywa na sekta binafsi. Lakini pia lazima tutengeneze task force kitakachokuwa kazi yake ni ku fast track zile challenges ambazo zina cross, ni crossing, zina cross kutoka kwenye taasisi kwenda hii au wizara hii kwenda wizara hii, kwa sababu ndio maana mradi huu ukawekwa chini ya ofisi ya waziri mkuu, ni kwa sababu ya kurahisisha uratibu. Na pale ambapo jambo limekuwa gumu, hakuna jambo gumu linalomshinda waziri mkuu.